Lakini uamuzi wetu wa kuingia mkataba wa miaka 10 na Azam umeonyesha matunda. Tunashukuru sana kampuni ya Azam kwa kutekeleza makubaliano yaliyokuwepo kwenye mkataba. Kama mlivyosikia, kamera moja sio chini ya milioni 500. Sasa zimekuja kamera, nimeona tulikuwa na kamera moja ile ya mzunguko katikati ambayo ndio tulikuwa tunaiona kwenye viwanja vyetu, hasa hapa uwanja wa Mkapa, lakini nimeziona ziko 4 pale. Ina maana ni zaidi ya bilioni 2 kwa kamera tulizoziona pale. Lakini pia leo tumekuja kuzindua hapa ni kwa sababu kuna bulk imefanyika, lakini wamekuwa wanaongeza kamera kila hatua toka tumeingiza mkataba. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama TFF kukubali kuingia mkataba mrefu na Azam. Hatujajutia. Lakini pia mkataba wetu na Azam ulikuwa na makubaliano mengi tu, pamoja na kuboresha viwanja, kuweka taa. Tunaona walipokuwa wanaonyesha pale, ligi yetu ilifika mpaka ikawa ya 5, lakini leo imekuwa ya 6. Kwa sababu gani imekuwa ya 6? Sisi tumekwenda kucheza mpira na kuonyeshwa kwenye kamera za Azam na TV ya Azam duniani kwenye viwanja ambavyo havistahili. Vimetunyima maksi, tukatoka namba 5 tumekuja namba 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia yetu turudi namba 5 au twende namba 4 kama sio namba 3. Kuanzia msimu huu, kiwanja ambacho kitatupunguzia maksi hatutaruhusu mechi ichezwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwapongeza Manispaa ya Kinondoni kwa kuweza kuwa na uwanja ambao unastahili vigezo. Manispaa ya Kinondoni wametuonyesha kuwa inawezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ombi langu, kama imewezekana kwa Manispaa ya Kinondoni, naomba waelekeze majiji yote ya Tanzania wawe na kiwanja angalau kama cha Manispaa ya Kinondoni.